Tuthibitishe serikali kwamba wakulima wamelipwa. Lakini nyuma yake tukaketi meza moja, tulikutana Njombe, tukakubaliana tushare hasara kwa kugawana dola 25,000 na sisi dola 25,000. Tukaandika mkataba, wakaanza kutulipa. Wiki iliyopita wametupa dola 10,000 tukaingiza kwa wakulima. Kwa hiyo tukatoka kwenye dola 52 mpaka dola 42 ambayo tunadaiwa. Tarehe 10 tena watatupa dola 10,000. Kwa hiyo utaona moja kwa moja deni ambalo litabaki kwa Jespa ni halisi ni dola 25,000. Ndio maana tukaomba sasa serikali na bodi kwa ujumla tusaidie kibali au leseni tuanze kununua, kwa sababu mwaka huu tuna mikataba mizuri, tuanze kwenda sasa taratibu, tunauza tunalipa mkulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaahidi ndani ya mwezi mmoja tufanye biashara, madeni yote yatakuwa yameisha. Lakini pia lengo letu ni hilo hilo kwamba hatutaki kwenda kufunga msimu na madeni tena.
Namna mbili, kuna deni nafahamu kuna madeni, kuna deni la wakulima kama wakulima, lakini pia kuna deni la serikali kama ushuru. Natambua hivyo. Lakini baada ya mapambano ya kina na wale tunaowadai, kuna walio commit ndani ya mwezi huu tunaweza tukapata dola 50,000 mpaka 60 ambazo tuliuza Kenya, tunatarajia kuzipata. Lakini pia vile vile Zambia ambako tunadai, wameahidi kuanzia wiki ijayo wanaweza wakaanza kupunguza.
Mnawadai jumla ya dola ngapi Zambia?
Zambia tunadai dola 248,000.
Ukipiga hesabu ya hela mnazodaiwa na hela mnazodai nje, there is something not right. Kwa hiyo nitawataka bodi mkae nao jamaa wa grant, mfanye proper calculations tuweze kujua fedha za wakulima halisi zilizobaki zinazodaiwa ni kiasi gani, na kule wanakodai wasiliana na ubalozi wetu wa Zambia, wasiliana na ubalozi wetu wa Kenya, sawa? Tuwasiliane na ubalozi kuthibitisha hizo kampuni zinazodaiwa, sawa? Na kama kuna msaada wowote ambao kama ubalozi unaweza kutoa kuhakikisha kwamba hizo fedha zinapatikana. Umenielewa? That's number one. Hii project inayofanya leseni wape hawa wengine, na kila mmoja haya hizi ahadi alizotoa acommit kimaandishi, uwapatie leseni, sawa? Waingie sokoni, waende wakafanye kazi. Lakini watakaa hapa na CRDB, mtakaa nao muone namna gani you can talk to them, muone how CRDB, kaa tu shehe, how CRDB can, na hata kama kuna benki nyingine itajitokeza, lakini namna gani ambao ni wateja wa CRDB wataweza kusaidiwa financing, sawa? Na mimi niwaombeni CRDB, we can guarantee you to work with you kuhakikisha kwamba fedha yenu haiwezi kupotea.
Sawa, kwa majina naitwa Stanley Mnozia, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Tumbaku Tanzania. Leo hii Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameitisha kikao cha kampuni za kizalendo za kizawa zile ambazo zinanunua tumbaku ya wakulima hapa Tanzania. Jumla ya kampuni ambazo zimeitwa na zilizopo katika kununua tumbaku ya wakulima ziko 7 katika msimu huu, na katika msimu uliopita zilikuwa ziko 4, ziliweza kununua kilo milioni 4, lakini katika msimu huu zimeongezeka, zimefikia 7 na zimetoa makisio ya kununua kilo milioni 17 kwa wakulima. Kwa hiyo ni unaweza kaona kwamba ni hatua nzuri ambayo sasa sisi kama bodi tunafarijika kwamba tunaenda kufikia lengo lile ambalo tumewekewa na serikali la tani 200,000 ifikapo 2025. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Naibu Bashe na Naibu Waziri Bashe ameziita hizi kampuni ili kwanza kuweza kusikia kama zina changamoto gani, lakini pia na yeye kuweza kutoa maelekezo kwa hizi kampuni. Moja ya changamoto ambayo imebainika na ambayo Mheshimiwa Waziri ameitolea maelekezo ni kwamba hizi kampuni katika msimu uliopita zimenunua tumbaku ya bilioni 12.2 na zimelipa wakulima takriban bilioni 11 na kidogo. Kwa hiyo bado zinadaiwa kama bilioni 1 kulipa wakulima. Kwa hiyo hili ni deni ambalo Mheshimiwa Waziri amelikemea sana na ameagiza kwamba msimu ujao hakuna kampuni ambayo inaruhusiwa kutengeneza deni tena. Kwa hiyo hizi kampuni zinapoenda kununua tumbaku zihakikishe kwamba zinalipa wakulima kwa mujibu wa sheria, na sheria iko wazi.
Inataka kwamba hizi kampuni yote inayonunua tumbaku ilipe wakulima ndani ya siku 14. Kwa hili amelisisitiza kwamba likatekelezwe na sisi kama watendaji tunaenda kulifanyia kazi. Lakini jambo lingine ambalo ameshauri hapa na ameelekeza ni kwamba sasa tuende tukae na kampuni ya Grand, kampuni ambayo ina deni kubwa kwa wakulima, tukapitie hizi katika maeneo yote ambayo imenunua tumbaku kuona deni lake liko kiasi gani, ili tuweze sasa kuweka taarifa ambayo ni sahihi na kampuni hii sasa ielekezwe kuweza kulipa. Na sambamba na hili ni kwamba Mheshimiwa Waziri ametoa agizo kwamba kampuni hii isipewe leseni msimu huu, bali ifanye jitihada ya kurekebisha taarifa zake. Taarifa zake zikikaa vizuri, basi tunaweza kufikiria katika msimu ujao kwamba tunaweza kawaingiza kununua tumbaku au namna gani. Asante sana.